Wakati leo Watanzania wakijiandaa kuungana na mataifa mengine duniani kuupokea mwaka mpya 2017, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limepiga marufuku ulipuaji wa baruti pamoja na uchomaji wa matairi barabarani. Henry Kavirondo anaripoti.
Kama ilivyozoeleka miaka yote, maelfu ya wakazi wa mkoa wa Mwanza huupokea kwa shangwe za aina yake mwaka mpya, ingawa baadhi yao hutumia mwanya huo kuhatarisha amani kwa kujihusisha na ulevi kupita kiasi, uchomaji wa matairi na upigaji wa baruti. Barnabas Mwakalukwa ni mkuu wa operesheni wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza.
Hakikisheni kwamba mnawasaidia wale wengine ambao wanasherehekea vibaya kipindi cha mwaka mpya. Kuna wengine watakwenda kuchoma matairi, kuna wengine watakwenda kulewa kupita kiasi, kiasi ambacho wanaweza katoa fursa na mwanya wa kufanyiwa uhalifu.
Kutokana na vitendo hivyo, mkuu huyo wa operesheni amesema jeshi hilo halitakuwa tayari kuvifumbia macho vitendo hivyo wakati wa shangwe za kuupokea mwaka mpya.
Kwa upande wa usalama barabarani, hakikisheni kwamba sikukuu hii mnakamata makosa mengi ambayo yanasababishwa na ulevi, maana wengi wanaenda kusherekea kwa kutumia ulevi. Kwa kipindi cha Christmas vifo vingi vimetokana na ulevi.
Katika hatua nyingine, mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mwanza TPFnet ukafanya usafi kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za wananchi za kuliweka jiji la Mwanza katika hali ya usafi ili kudhibiti magonjwa ya mlipuko.
Leo wako katika kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Mwanza, wamechimba jalala kama mnavyoliona hapa, wamefagia.
Inatakiwa watu wote kama jamii kuchukua utamaduni huu kama sehemu ya maisha yetu.
Tunapofanya usafi tunajiepusha na magonjwa mbalimbali kama malaria, kipindupindu.
Mtu ni afya, vilevile na sisi wanawake ni usafi, na ndio maana tumejitolea na tumejitokeza kwa wingi.
Mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mwanza umejiwekea utaratibu wa kufanya usafi wa mazingira jijini hapa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ili kuwahamasisha wananchi kujenga utamaduni wa kufanya usafi. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.